Jambo na karibu msikilizaji na mtazamaji wa Jumuiya Kiswahili Media kwenye taarifa yetu ya habari leo tarehe 24 mwezi wa Septemba mwaka 2020. Tukianza na taarifa yetu humo nchini Uganda, waziri wa afya nchini Uganda anataka sasa walimu kupimwa ugonjwa wa COVID-19 kabla ya kurejea mashuleni. Huku shule ikipangwa kufunguliwa, waziri wa afya Daktari Ruth Aceng anataka walimu wote kupima ugonjwa hatari wa COVID-19 kabla ya kurudi shuleni. Waziri huyo anasema walimu wanafaa kupimwa kutumia njia ya antijeni ambayo ndio upimaji bora kati ya njia tatu za upimaji wa ugonjwa huo. Hata hivyo, Waziri Aceng aliongeza kuwa pendekezo hilo litaamuliwa na kikosi cha kupambana na ugonjwa wa COVID-19. Wakati huo huo, wabunge vilevile wametaka serikali kuanza kuwapima walimu pamoja na wanafunzi. Wanafunzi watahiniwa wa daraja mbalimbali wanapaswa kurudi shule kuanzia tarehe 15 mwezi wa Oktoba. Tukiachana na hayo, nchini Kenya, shirika la wanasheria sasa yataka malipo na walinzi wa wabunge kuondolewa mwezi ujao kutokana na sheria waliokataa kupitisha. Bunge la Kenya wiki hii imekuwa na wakati mgumu baada ya Jaji Mkuu David Maraga kumshauri Rais Kenyatta kuivunja. Hata hivyo, shirika la wanasheria sasa yataka malipo na walinzi wa wabunge kuondolewa mwezi ujao. Rais wa chama cha wanasheria Nelson Havi alisema Rais Kenyatta atakuwa amekiuka katiba kama hataivunja bunge kuanzia mwezi ujao tarehe 12. Havi aliongeza kuwa wabunge hao watakuwa bungeni kinyume na sheria ikitimu siku 21 baada ya ushauri wa kuivunja bunge kutoka kwa jaji mkuu. Jaji mkuu siku ya Jumatatu alimshauri Rais Kenyatta kuvunja bunge baada ya bunge kuendelea kukiuka sheria ya uwakilishaji wa jinsia bungeni. Na tukibaki huko huko Kenya, polisi wanamzuia msichana wa darasa la sita anayedaiwa kumuua mpenzi wake wa kidato cha pili. Polisi mjini Nairobi wanamzuia msichana wa miaka 15 kwa madai ya kumdunga kisu na kumuua mpenzi wake wa miaka 19. Kulingana na majirani, wawili hao wanasemekana kuwa na ugomvi kabla ya msichana huyo kumdunga kisu mara mbili na kumuua kijana huyo. Majirani walisikia makelele kutoka kwa nyumba ya kijana huyo na walipofika walikuta akiwa hali mbaya akivuja damu. Msichana huyo anazuiliwa katika polisi ya Lang'ata mjini Nairobi. Asante sana kuungana nami, nimekuwa wako Salah Ibrahim. Hadi wakati ujao, kwa heri.
Jumuiya Kiswahili Media ina leseni kutoka kwa Tume ya Mawasiliano ya Uganda, UCC.